Ni aje wase, Eric Omondi hapa. There's a debate that is ongoing. There's a conversation that is happening. There are questions that people have asked. Are young people ready to take over? Ama venye tunaambiwanga historically, vijana hakuna kitu wanaweza fanya. Can young people speak with one voice? Ama our voices are scattered as always? Can young people come together? Time imefika vijana wanaweza shikana. Juzi, I came out with a very strong message. And everybody called me, including my own relatives, my uncles, even my mother. Wakaniambia, "Eriko, wacha hiyo ujinga unafanya. Hakuna change unaweza leta kwa hii country. Kwa sababu kama unarely kwa vijana, watakutoka, watakuthrow under the bus. You are not the first one, Eric. Unaweza shout at the mountain top, but watakuacha peke yako umesimama, watakuchekelea because watakuchocha. But when you call upon them to stand and fight for their rights and take over their country, Eriko, watakutoka. Hiyo message yako utabaki nayo peke yako. Hakuna kijana atasimama nyuma yako because at the 11th hour utabaki peke yako, na hao wazee watakumaliza because it has happened before. Ni kitu inajulikana na vijana. We never stand together. We never speak with one voice. And even when we look as though we are going to do that, historically, last minute, si ubaiwa. I came out with a very strong message. But I was called by people, including my mother, told me, "Young man, what you're trying to do is impossible." And that's the question I want to ask you kama kijana. Is it really impossible? Nikisimama president leo of the Republic of Kenya, utasimama nyuma yangu? Nikikuomba kura leo kama president wa Kenya, as a young person, utanipa kura yako? Ama utaenda tribal? Ama utaenda kupigia ma kingpin? Ama itakuwa business as usual, status quo? Vijana, are we angry enough? Tunaweza kasirika to jam na to take over? Kama ni ukweli, we have the numbers. Na nimesema mara mob, tuko 68% of the vote. And that is the truth on the ground. But can we mobilize ourselves? Can we rally young people? Can our voices be heard? And can we turn our voices into actual results? Na for once wazee, for once tukuwe serious. For once vijana tukuwe serious. Tusikuwe tuna perepepe kwa social media. Tunajulikana hivyo sana. Vijana wataongea Instagram, Twitter, hata Facebook, alafu itaisha hapo. This time tusimame. Are you ready for change? Are you tired? Are you hungry? Are you ready to stand with Eric Omondi? Are you ready to vote for Eric Omondi? Juu 2022, I'm running for president. And with your vote, tutaichukua na tutamake a statement na tutamake a change na tutamake history. And Kenya will never ever be the same again.
Mama yao tuambie tumekuja kufanya nini huku?
Si ndio? Haya. Sawa, tuko ready?
Yeah.
Sawa. Plug. Haya. Nasema ting. So asanteni sana mazee. Asante kwa kuja. Thanks for bringing yourself wazee. Nataka kumake an announcement which is an announcement about an announcement that is coming. Na kitu ningependa kusema ni kuna ka campaign nimeanza hapo social media na nimeona nimepata ma phone calls hapa na pale, but hizo phone calls zinani encourage sana juu zinanionyesha kuna watu mahali wameingia baridi, na nataka hiyo baridi ndio iingie kabisa. So nataka hiyo baridi ingilie watu sana sana, ifike gava, ifikie State House, ifikie hawa mababa zetu wenye tunawaheshimu, hawa wazee, ifikie Raila, Ruto, Uhuru, Kalonzo, Mudavadi, au politicians wenye wametufikisha hapa mahali tuko. Juu kuna wale walifightia hii country. Mtu kama Raila alifightia multipartyism. Kuna wale wa baba zetu, most of them hawako na sisi, kina the freedom fighters walifightia Kenya. So at every stage in life kuna kitu watu fightia.
So kuna time tulikuwa tunafightia freedom. Hatukuwa na freedom juu ya wazungu walikuwa hao wabeberu. Na tuka achieve, sasa tuko free. Kuna time tulikuwa tunafightia multipartyism huko 1992 nakumbuka ilikuwa na KANU tu. Siku hizi kuna UDA. Hata mimi naweza anzisha party leo. So kuna time South Africa walikuwa wanafightia apartheid. Iishe, haijaisha kabisa, but wali manage ku get Mandela atoke kwa jela. So every stage in life, humans are always fighting. Na hii time mimi na feel ni time ya Wakenya kufightia youths. Na the reason nasema hivyo because hii story imekuwa vicious circle, imekuwa the same story over and over again. Tangu nikiwa young, nikiwa primary. Youths wamekuwa wakisema the same thing maze. Yeah? Yani ina bore. Juzi sijui kuna vijana wameuliwa Kitengela wanne, kuna hao wa Embu. It's the same story, it happened 10 or 5 years from now, 10 years from now. It happened 10 years ago, but now we must stop it. Yeah? Na so hii campaign tunaanza, najua wanasemanga oh, vijana wataongea social media, Twitter, alafu ni ma middle class, hakuna kitu watafanya. But mimi nataka ku put whoever is in, whoever, I don't know, sitaki kutumia majina, but sijui ni nani mwenye ako responsible ku ensure that vijana wako protected. Kuambia mazee, hivi ndio story huanza na hiyo happen bro, na hiyo happen. Ili happen Morocco, ika happen Tunisia, ika happen Egypt, ika happen Libya. Karibu happen Uganda last year, but hawakuwa na will. So sisi kuna demands tutatoa on 1st of September. Na every time tunasemanga hizi vitu wanachukuanga kaa jokes. Pengine juu mimi ni comedian. Until ina happen. Kuna examples mingi sana, yeah? But tuko na God pia na vitu tushafanya before. A good example ni best ya Eve. Huyu anaitwa EricOmondi. Tulisema vitu mob, watu wakacheka, watu wakanini, watu wakasema. But it happened finally. So si tunataka kusema vijana juu wako 68% of the Kenyan vote. And this thing happened in 2002, in 96, 97, 92, 2013, 2017. Haita happen sasa in 2020. 2022 tuta rally vijana, tutagather vijana, tuta congregate vijana, tuta conglomerate vijana, tuta convene, tuta assemble. Na tuko na the forums vile tofauti, kuna vile tumepanga. So nataka tu kuput our leaders on notice, yeah, that they should not take this announcement lightly. Yeah, on 1st September ndio sasa tutawaonyesha the way forward, but change must come. Yeah, inaweza come by conversation ama dialogue, ama inaweza kuja by force juu it's not new, it's happened before. Si tulikuwa we were colonized before na tukatoka, wazungu wakarudi. So it's not a new concept. So change must come for the youth by force or by dialogue. So kuna demands tutaweka, they must meet those demands, ama hatuta vote. Yeah, hatuta vote. So number one, hatuta vote, tuone penye watapata hiyo 50 plus 1. Hawezi kuwa na president kama usipopata 50 plus 1, ama tutajivote sisi wenyewe juu tuko 68%. Yeah? So ni rahisi sana kupata vijana. Mimi nataka kumake announcement. Kila mtu ako hapa mbele yangu ni kijana. Yeah? It's the same story. Yeah? Media pia na change. This ndio media sahi. Digital, because we live in a digital era. Kuna ma media ziko hapa, yeah? But kuna reason nimeita vijana juu we have the energy, we have the time, we have the power. So mimi nimewaita hapa ku prepare whoever is in charge or whoever is responsible for the young people of this nation, that whatever announcement tutamake on the 1st of September, we will have our demands. Na mnaweza angalia nyuma yangu hapa muone hakuna mtu. Lakini tuko wengi sana. Tuko wengi sana. So si tunataka tu vijana waheshimiwe, waishi poa. Juu sasa at this time mazee watu hawana do, watu hawana kazi, wameenda university, wamesoma. To make it worse, wanauliwa sasa. So I think inafikanga point yenye lazima istop. Na hiyo point imefika. Sisi tunasema it is time. Na hii 2022 is the perfect time. Tulikuwa tunaingoja sana. Tulikuwa tunaingoja sana. Na tuongea na one voice. So basically that's That's it. Si hatuingii kwa politics, tuna change politics. Yeah. Na I hope tu wata realize and anajua wanajua because they were once young people. Nakumbuka akina nini hawa akina our leaders wetu wakiwa young walikuwa na fight ya hii country. So they know what I'm talking about. So we just need to be conscious na wajue. Sisi husema hizi vitu alafu watu hawasikii, alafu inakuja na happen, alafu sasa inakuwa hivyo. So this time tunaomba tu mazee wakuwe ready kusikia demands zetu na kuwe ready kuwork na sisi na ku make sure vijana wako sawa. So tarehe 1 September tutasema exactly what that means.
President, hebu nikuulize, you as the president of comedy, ni changes gani?